Mama, najua haunipendi hata kidogo, lakini nataka nijue ili niweze kukusaidia. Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Ni kitu gani kikubwa kimekufikisha mpaka unakuja unafungwa kwa sababu ya vitu vidogo? Mama, ni nani ambaye umemuuzi wakati huu? Mbona kila wakati unapenda kutenda mambo ambayo yatakufikisha sehemu mbaya? Hebu niambie basi niweze kukusaidia. Ni nani huyu ambaye umemkosea ili tuweze kuongea naye?
Yaani wewe ndo ambaye unaniuliza leo ni nani ambaye nimemkosea? Baada ya nyinyi na baba yenu kuondoka na kuniacha katika shida, leo unaniuliza. Furahia basi, cheka na teseka, cheka kwamba Maua amekomesheka. Unataka kujidai mama, niache huku gerezani. Kwani nimeomba msaada wako? Nimeomba uweze kuja kunitoa? Yaani mimi niweze kuja kukupigia wewe magoti? Wewe unijui vizuri. Hebu achana na mimi.
Mama, unategemea tutakusaidiaje kama mwenyewe hutaki kujisaidia? Unategemea nitakutoaje katika hii kesi ambayo ulioko nayo kama mwenyewe hutaki kujisaidia? Unajua ni watu wangapi wamekaa huko ndani kwa hizi hizi kesi ndogo mpaka zikawa kubwa? Unajua ni nini kitakachokupata huko ndani? Mama, wacha kuwa mtu ambaye huna shukrani. Mimi sio mtoto wako, nimekubaliana na hilo, lakini nipe nafasi niweze kukusaidia. Ama kama unataka naweza nikaenda kumwambia baba akaja basi kukusaidia.
Nipe nafasi niende nikamwambie baba aje akusaidie. Hebu toka, toa uchuro hapa. Usiniletee ujinga kabisa hapa. Sitaki msaada wa mtu yoyote. Niko tayari kuweza kukaa huku gerezani mpaka watakapoamua kunitoa. Achana na mimi, sitaki mahusiano na nyinyi. Labda unaweza kuniitia mwanangu nikaweza kuzungumza naye, damu yangu, sio takataka nyingine. Achana na mimi kabisa, wacha kujipendekeza ili kesho na kesho kutwa uje useme nilimtoa Maua ndani.
Yaani wewe mhalifu, kumbe uko huku duniani eh? Wakati wote unaishi hapa kumbe. Nani ambaye alikuachilia wewe mhalifu? Umekuja sasa kubaka wake zetu, kwa sababu skendo uliokuwa umebeba ni kubwa sana. Ulipatiwa dhamana ya kuweza kuwalea watoto wetu, lakini ulichokifanya ni yaani ulikuwa unawa eh? Yaani wewe badala ya kuwafundisha wale watoto ukawa unaondoka nao na kuwafanya vitu vya ajabu. Unajua walimu kama nyinyi huwa mnanishangaza sana, mnapewa dhamana ya kulinda, mnaenda kuharibu.
Hebu angalia na hii. Nilikuwa najua basi Kambangwa kuna mtu ana akili timamu hapa, kumbe ni upuzi tu. Ulikuwa unaonekana umejaza ndevu msururu, kaonekana ni mtu mwenye akili timamu. Wewe unafikiri ningekuwa na hatia ningekuwa hapo huko? Hata huwezi kujiuliza. Wewe ni mwanaume, ungetakiwa unijue zaidi shida ambazo nimepitia ni za kusingiziwa kuliko kukaa na kunyosha mdomo kama watoto wa kike. Huna kazi nyingine za kufanya mpaka uanze kunisumbua Kambangwa. Yaani umekosa kuweza kupigana kelele na mke wako, kupikishana huko, unakuja kunifuata mimi.
Yaani na wewe unaonekana ni mtu wa maana. Yaani inabidi wake zetu sasa waanze kujificha. Wewe hii kilamba mwiko huko huku mtaani unataka kujidai sasa ni mtu mwenye maana, eti ni mwalimu. Wewe kwanza si walisha kufukuza kazi, ni mwalimu wa wapi? Wewe ni raia tu, kibaka, mwizi, mwenye kichwa utasema nunda ya ubuyu ambayo imenyonywa muda mrefu mpaka ikaisha utamu wake na kutupwa huko. Nataka kusema kitu gani we? Yaani nikikuona karibu na mke wangu navunja hiyo kichwa tena napasua mara nne.
Yaani mtu akikusikia sasa unasema una mke. Wewe una mke lile parazozo ambalo umeweka ndani. Wakiitwa ambao wenye wake na wewe utatoka. Eh? Yaani yule ni mwanamke mwanaume mwenzio. Kiangalia hiyo mikono namna ambavyo ilivyokomaa, imekauka. Tasema mwanaume ambaye ni wakali aliyezaliwa kipindi cha mababu zetu. Halafu unataka kusema nini? Kwanza hata watu wanajuaga wewe unapigwa na mwanamke wako. Halafu unataka kusema nini? Hebu toka bwana, hebu achana na mimi Kambangwa. Niende huko nikatafute wanaume wenye akili timamu tuweze kuongea mawazo ya kibiashara.
Mama Lorenzo, nimekuja kwako mwenzangu nifunde, maanake sielewi. Yaani nimekaa na Edward Nikajua kwamba Edward sasa atakuwa mume wangu tena. Nikambembeleza na kumuimbia kwaya zote ambazo zinatakiwa ziimbiwe katika hii dunia. Hizo mbio alizotoka jamani. Edward ukimwona hivi utasema mwanaume basi hata amebakiza huko nguvu nguvu. Kumbe hana nguvu zozote. Mama Lorenzo, hebu niambie wewe unafanyaje jamani? Mbona umeishi na mume wako muda mrefu?
Hivi nikuulize Manyaunyau, ulisikia mimi ni nafunda wanawake ambao wamekomaa, wanawake ambao wako kama jogoo ambalo lililochemshwa muda mrefu ambalo halifai kulika. Sikiliza nikwambie, usije ukaniletee vitu vya laana. Kama ulishindwa kutafuta mchumba ama mume ukiwa na miaka ya ujana, nakuja kutafuta mume uzeeni, nataka kuua kale kababu ka watu. Ndio maana kalifunga safari na kukimbia haraka haraka. Lakini pia tunashukuru kwa kuweza kutusaidia kwa huo upumbavu ulioufanya. Ndio maana kimeondoka na kuacha kutusumbua hapa.
Kwani Mama Lorenzo, eti mimi niliwahi kukufanyia kitu gani? Mbona unaonekana unipendi hata kidogo? Na ukiniangalia mimi ni mtu mwema tu, ni mtu mwenye upendo wa hali ya juu, ni mtu ninayejali kila mtu. Eh? Kwa nini sasa uweze kufanya kitu kama hicho? Unajua Mama Lorenzo, kweli nikwambie, yaani hiyo chuki uliokuwa nayo dhidi yangu, mimi naomba uachane nayo, kwa sababu hiyo chuki kwa kweli itakuwa inakumaliza. Wachana na mambo madogo madogo.
Mimi nikuchukie wewe? Nikuchukie wewe kwa sababu gani? Mimi unanishangaza tu, unafanya vitu vya upuuzi kama mtoto mdogo. Wewe ni mtu mzima, unatakiwa uwe na adabu kwanza unapoenda nyumbani kwa watu. Eh? Huyo mzee wa watu ni mlikuwa mkae tu nyinyi na kuongea muweze kuelewana. Sasa unakuja unaniambia mimi matatizo yako wewe na huyo mzee, mimi niweze kukusaidiaje? Uone kama unanikosea adabu, unanikosea adabu. Na hata nikikwambia hivyo hata uweze hata kufikiria. Hebu ondoka pana manyaunyau.
Lorenzo, hukuja hapa kusimama tu, ulisema unataka hata kazi. Nimekupatia hiyo kazi ya bustani, nadhani itakufaa. Usije ukafikiri utakaa nyumbani kwangu kule ulale bure tu. Hapana, hii sio sehemu yake. Sio sehemu ya kuja kulea watoto ambao mama zao walishindwa kuwalea wakiwa wadogo. Unatakiwa uelewe hilo. Kama unataka kuendelea kufanya kazi hapa, naomba hiyo kazi iweze kuisha kwa haraka sana. Na tafadhali, sio unisimamie kama mshairi wa Pasaka. Tafadhali sana, naomba ufanye kazi.
Gift mpenzi wangu, hebu angalia namna ambavyo unavyonipa kazi ngumu. Kiukweli nimejaribu kufyeka nyasi na kufanya usafi. Ni kweli nilikukosea sana na mambo niliyokuwa nayafanya ni ya kitoto, lakini ni kitu gani ambacho kisichosameheka? Adhabu unayonipatia ni kubwa sana. Nimekuwa kama kibaraka, nimekuwa nahangaika na tangatanga. Yaani nikikuangalia hivi natamani na kukumbuka zile siku zote ambazo tulikuwa tunaishi vizuri. Hebu nitizame basi kwa jicho la huruma. Watu wakiniona watasemaje?
Kama hao watu ni wa muhimu na wanakupa hela, unaweza ukaenda kwao, kwa sababu sikukuita hapa nyumbani kwangu. Sikumbuki nikipiga simu kwamba namtaka Lorenzo aje afanye kazi hapa nyumbani kwangu. Ni kiherehere chako tu kilikuleta hapa. Kwa hiyo tafadhali tena uwe na heshima na adabu. Hapa ni nyumbani kwangu. Huyo atakayesema na aseme. Kwani we ni nani kwangu? Ni kibaraka tu kama walivyo vibaraka wengine, si ndivyo? Kwa hiyo fanya kazi bwana, usilete upumbavu. Au unamtaka bosi wako? Nitakufukuza mbali wewe. Mwangalie kwanza na midevu yake kama mwanaume mwenye akili timamu, kumbe zimwi tu.
Gift, ni kweli nilifanya makosa, lakini unafikiri hata kujifanyisha hizi kazi ambazo nimekuja kuzifanyisha hapa ni kwa sababu nataka turudiane, nataka tusahau ya nyuma. Gift, niko tayari kukuheshimu na kukupenda. Uhuni wote tupa kule, kwa sababu kiukweli nimeamini thamani yako ni kubwa sana kuliko kile nilichokuwa nakifanya. Unajua Lorenzo, nimekuwa ni mpumbavu nisiyekuwa na akili timamu, lakini nimewezaje kupoteza mwanamke mwenye akili timamu kama wewe? Gift, nisaidie mimi, nirudishe katika himaya yako.
Hivi na wewe nini? Mbona ukai ukafanya kazi ukatulia? Kila wakati unakuja tu na malalamiko mengi, utasema mtoto ambaye aliyetengwa. Una shida gani wewe mwanaume? Wewe ndo unaweza kumtunza kweli Rayu? Wewe mwenyewe kujitunza uwezi. Unafanya kazi kidogo unataka na pesa. Hiyo pesa inatoka wapi wakati hauna unachokiingiza? Chochote kile. Kazi unafanya nusu nusu tu.
Hata kumaliza kwenye umalizi. Haya, hebu niambie, shida ni nini? Unataka nini? Usije ukaniambia tena umekuja kufuata pesa, kwa sababu hiyo ndio itakuwa mwisho wa kazi yako.
Madam, unajua kazi ninazozifanya kweli ngumu, tena ngumu sana sana. Yaani madam, najitahidi kweli kweli, yani napigana napambana kishenzi. Hebu angalia mizigo niliyoipiga. Madam, nilipe basi hata pesa hiyo mizigo ambayo nimefanya basi. Maanake nimejitahidi madam kishenzi yani. Wewe unajua sio kazi za kitoto kuhamisha yale madude. Kweli kweli ni kazi nzito. Wakati mwingine unaenda unafanya usafi kwa watu, ukiangalia hizo nyumba, yaani utasema hawaishi binadamu, utasema wanakaa mifugo bana.
Hivi nikuulize wewe, eh? Wasingekuwa watu wanachafua hizo nyumba, wewe ungepata nafasi ya kwenda kuosha hizo nyumba zao? Unajua wewe usiwe mjinga. Wewe ni mwanaume, tena mwanaume mwenye nguvu, ambaye unatakiwa upambane kwa kila namna ili uweze kumtunza Rayu, lakini wewe ni mjinga. Yaani nashangaa hata mimi wamewezaje kukupa mtoto wake. Mtu mwenyewe kujituma uwezi, kazi kukaa vijiweni, kuvuta sigara, kuvuta bangi ndo kazi unayoijua. Unakuja hapa unasema kazi ngumu. Wewe ni kazi gani rahisi unayoiona? Mwanaume atakula kwa jasho, hata hii kidogo tu unashindwa.
Sielewi ni kwa sababu gani unanitukana namna hiyo, lakini kiukweli madamu, kama wewe haukuwa bosi, ungeweza hiyo kazi kweli? Ni kweli wanaume tumeumbiwa mateso, lakini sio mateso ya namna hiyo bwana. Mateso mengine mpaka yanazidi kipimo, yaani unateseka mpaka mwenyewe, yani unaona tena dunia tena kama imekukataa. Maisha gani hayo madam? Kiukweli mimi naona tu changala macho hapa, naona tu mateso mateso, mpeke mpeke, nateseka mpaka basi, wala sioni mtu akinisaidia. Bwana mchungaji, nilikuwa nimekuja hapa kwa sababu nataka nifunge ndoa mimi na mke wangu. Kwa hiyo tumekuja kuweka mipangilio maalum kwa ajili ya hiyo ndoa yetu, na kiukweli tunatamani tuweze kufungia katika kanisa hili kwa sababu ni kanisa letu kwa wakati wote, na tumekuwa tukisali hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndo maana mimi na mwenzangu tumeonelea kwamba tuweze kuja hapa kwako mchungaji. Kwa kweli ni jambo zuri Bwana Joseph, na mmekuwa ni watoaji wazuri katika kanisa hili, na kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu itakuwa ni vizuri sana kuweza kuwafungisha ndoa watu ambao wamekuwa ni wafuasi wazuri wa kanisa hili. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kwa nyinyi kuweza kujitambua na kutambua umuhimu wa nyinyi kuja kufunga ndoa na kutoka katika dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo karibuni sana. Tunashukuru kwa hilo bwana mchungaji, lakini nataka uelewe kwamba hii ndoa nataka ni siku za karibuni na itakuwa ni Jumamosi hii, kwa sababu nimeamua kwamba iwe ni ndoa ya watu wachache, ya mimi na mke wangu, lakini itahudhuriwa na watu wachache. Kwa hiyo sitotaka mambo mengi sana, na natumai mchungaji, sitakuwa nimekusumbua. Unaweza ukanipa muda ambao wewe utaona ni sahihi kwako, ambao nitakuwa sijaharibu ratiba zako. Oh, Bwana Joseph, ni mapema sana, lakini ngoja niseme jambo. Kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ameongoza ndani yenu mpaka mkaja mkaamua kuweza kufanya kitendo kama hichi. Hichi ni kitendo kikubwa, na kwa kweli ni lazima nikiwekee ama nikitilie mkazo kwa maana nyingine, kwa sababu mpaka mmeamua kuja hapa, maana yake ni kwamba tayari mmeshajipanga vya kutosha, na ndani ya mioyo yenu mko na amani katika kulianzisha ama kuendeleza jambo hili. Kwa hiyo nitakupangia ni muda gani ambao utakuja. Nashukuru sana bwana mchungaji,